Of these things, maybe like power, so that we can also be able to run effectively as a company.
Nayo serikali imepewa changamoto ya kuwapa kipaumbele watoto mayatima wakati wa utoaji wa basari. Imebainika kwamba wanafunzi mayatima wanapitia changamoto ya karo, huku walezi wao nao wakikabiliwa na mzigo mkubwa wa kuwalipia karo kutokana na ugumu wa maisha. Mzigo huu wa karo umewalazimu wanafunzi wengi wanaotoka familia masikini kukatiza masomo yao.
Gũtirĩ hĩndĩ kweragwo ũgaikara wega matu-inĩ, twaikare wega gũkũ.
Tumekuwa tukisaidia watoto yatima wenye wazazi wao wameaga, ama wenye waliachwa na wazazi wao na wakasema hawana haja na wao.
Ningetaka tu serikali tukiwaomba tu kwa unyenyekevu, hata wakienda wabunge wetu wakienda kupitisha pesa pale bungeni, wapitishe na wajue kuna orphans, kuna mama wajane na watu wengi sana wanahitaji, wako na mahitaji, na ni vizuri waongezee pesa ili hawa watoto wasome bila tatizo lolote.
Pesa zimekuwa ni chache sana na shida ni mingi sana. Ningewaomba tu kama ni basari hiyo wanaopeana 5,000 ni kidogo sana, waongezee. Kama ni mtoto wanasomesha wasomeshe kabisa, lakini kupeana kidogo inafika mahali tena inaisha, mtoto anaacha shule.
Serikali ikubali kuanza na wale watu ambaye ama zile children's home ambazo zimewekwa katika nchi ya Kenya, wakuwe wanaanzia na wao, hata kama watagawia hawa wengine mgao wao, waanzie na hawa, kwa maana hawa hawana mtu mwingine wanaweza wakalilia, hakuna mahali pengine wanaweza wakakimbilia, lakini wanaweza wakakimbilia serikali yao.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu umuhimu wa basari kwa watoto mayatima, ndipo nakamilisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN leo hii Jumatano. Jina langu ni Sam Amani, endelea kuitazama KTN.